Sasa kuna swali ambalo umejenga kwamba sisi ni waasi
Au si waasi?
au kanisa la leo la Wasabato ni waasi.
Kama kwa mnafuata yale walioanzisha waasisi, na waasisi waliamini nini kuhusu utatu?
Cha kwanza lazima tujue kitu kimoja, Bwana Simulizi.
Ndio.
Uasi ni nini?
Maanake kukiuka misingi, kutoka kwenye misingi.
Kukiuka misingi. Kwa hiyo ina maana kuna misingi ambayo ilikuwepo alafu inakiukwa.
Ndio. Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio. Kwa mfano naweza nikatolea hapo hapo kwamba kanisa lenu mlilotoka walikuwa wanaamini utatu, nyinyi mnakiuka yale wanayoyaamini.
Sasa lakini tuje katika tulipime hilo kanisa la SDA leo.
Ndio. Ndio.
Mianzo yake ilikuwa na misingi ipi?
Okay. Ndio sasa turudi kwenye misingi ya waasisi.
Misingi ya waasisi. Kwa hiyo kama tukijipima wote hapa na wao na wao, waliokiuka hiyo misingi watakuwa ndio waasi wa kweli.
Sawa sawa. Ndio. Sawa.
Tunakubaliana?
Ndio.
Kwa sababu mfano wewe si Mkatoliki.
Ndio.
Wakija leo mapadri, tunasema kwamba kanisa la Katoliki mnafundisha kwamba limejengwa katika mafundisho ya Petro na mababa wa kanisa eh?
Ndio. Kabisa. Tunasema misingi ya mitume na manabii.
Sasa ikitokea leo Wakatoliki wa leo
Ndio.
wakawa na mafundisho tofauti na wale, wataitwaje?
Maanake wanakuwa wameasi.
Wameasi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kweli misingi ya awali ndio inatupa picha ya uasi ama si uasi.
Sawa sawa.
Mimi ni muumini wa misingi ya zamani,
Sawa sawa.
yaani wale wa Sabato wa zamani akiwemo kwenye Ellen G. White. Sasa tutaenda kuisoma. Cha kwanza ili fundisho la nini la utatu.
Ndio. Ndio.
Ngoja nichukue kompyuta nisogeze hapa ili iwe vizuri wakati tunasoma.
Sawa sawa.
Kwa mfano kuna wale Wasabato wa leo.
Ndio.
Wasabato wa leo nakiri maneno haya. Huyu anaitwa ni William, ambaye ni William Johnson, ni mhariri wa Adventist Review. Adventist Review ni gazeti la Wasabato.
Okay.
Hii ni Januari 6 na mwaka 1914.
Ndio.
Anasema hivi: imani za Waadventista zimebadilika kwa miaka mingi.
Okay.
Kinachoshangaza zaidi ni mafundisho kuhusu Yesu Kristo.
Okay.
Waanzilishi wengi wakiwemo James White, J. Andrew, Uriah Smith na H. H. Waggoner walishikilia mtazamo wa Kiarian au semi-Arian.
Okay.
Ndio tulikuwa tunamfundisha mambo ya Arian hapa. Alio kwamba alifundisha kwamba huko zamani, huko milele Yesu alizaliwa kutokana na nani?
Sawa sawa.
Na Mungu. Kwa hiyo wakamwita heretic, muasi.
Sawa sawa.
Kuna maana hawa waasisi ambao walikuwa ni wengi kama 19. Sawa eh?
Okay.
Akiwemo kina James White ambao ndio waliasisi hili kanisa la Wasabato. Na Wasabato wakiwaambia waasisi wao hawajui, wanamjua Ellen G. White na James White. Maana makanisa mengine wanasema kwamba hili kanisa lilianzishwa na mwanamke.
Ndio.
Lakini si kweli.
Okay, ndio.
Mama White hakuwa kiongozi wa hili kanisa.
Okay.
Hajawahi kuwa kiongozi yoyote mkubwa, alikuwa tu ni mjumbe wa Mungu. Sawa sawa? Ila kuna wale waasisi ambao walichakata na kulianzisha hili kanisa la Wasabato leo kwa zile miaka 1444.
Ndio. Okay.
Sasa huyu jamaa anasema walishikilia mtazamo wa Kiarian au semi-Arian kwamba hiyo ni kwamba mwana wakati fulani kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu wetu alizaliwa na Baba.
Okay.
Hiyo ndio msingi ambao Wasabato wa zamani walikuwa wanashikilia. Leo juzi kulikuwa umetoja na pasta mmoja hapo wa Kisabato.
Ndio.
Sasa alikataa.
Ndio.
Sema Yesu ni mwana kwa kufanyika mwili. Lakini hawa wanasema kwamba wao waasisi waliamini huko milele Yesu alikuwa ni mwana wa nani? Wa Mungu na alizaliwa na Baba.
Wa Mungu.
Alafu pia ufahamu wa utatu juu ya Mungu ambao sasa ni sehemu ya imani zetu kuu. Huyu ni Msabato na ni mwalidi mkubwa, si mtu mdogo.
Okay.
Ambao ni sehemu ya imani zetu kuu haukushikiliwa kwa ujumla na Waadventista wa kwanza. Hata leo kuna wachache hawauamini ambao ni mimi pia na wenzangu kina Ndacha na kina Onyango na wengine.
Okay.
Au sio?
Okay.
Hatuamini pia. Na tulianza kutokuamini tukiwa ndani ya kule, si kwamba tulitoka tukaanza kuamini nje.
Okay. Okay.
Tulikuwa tuna mashaka kuuliza uliza, mambo yakawa tofauti tofauti. Sasa point inayokuja iko hivi.
Okay.
Kwa hiyo Waadventista wa zamani na wametajwa hapa na huyu mhariri wa gazeti la Adventist Review kwamba hawakuamini fundisho la Utatu Mtakatifu ambao leo linashikiliwa na Wasabato leo.
Ndio.
Sawa sawa eh?
Okay.
Sikia mwingine huyu anaitwa George Knight. George Knight ni profesa na mwanasiolojia mashuhuri wa SDA.
Okay.
Aliongea maneno ya ajabu katika gazeti la Wasabato inaitwa Ministry Magazine. Hii ni gazeti la Wasabato na ni la heshima.
Ndio.
Oktoba mwaka 1993, peji ya 10 ya hili gazeti. Mtu atafute. Anasema wengi wa waanzilishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hawangeweza kujiunga na kanisa leo ikiwa kama wangepaswa kujiunga na imani za msingi za dhehebu.
Okay.
Hasa zaidi, wengi hawangeweza kukubaliana na msingi wa imani namba 2 unaohusu fundisho la nini? La utatu, ambao tumeshausoma, ambao unasema hivi: Utatu Mtakatifu.
Tatu.
Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ni 1881 Fundamental Belief of the Seventh Day Adventist, page ya 5, para ya 3, ya 5 na ya 7.
Sawa sawa.
Kwa maana huu msingi wa pili wa Sabato leo au angefufuka leo, yeye anasema hapa George Knight kwamba ingekuwa ni kizuizi, sawa, ama kiambaza cha wao kutojiunga na hili kanisa. Kwa leo kina Ellen G.
Okay.
White ambao ni waasisi wakifufuka leo watatafuta lile kanisa ambalo walianzisha wao, watalikosa kwa hao Wasabato, ila watalipata kwa sisi ambao tunaita waasi. Sisi hatuna huo msingi, tuna msingi wao ule wa kwanza ambao nitausema hapa, ambao ulikuwa ni katika Wakorintho 8:6, ndio msingi wao wa kwanza.
Okay. Okay.
Sasa sikia huyu mwingine, huyu anaitwa Jerry Moon, kitabu chake kinaitwa The Trinity, Chapter Trinity and Anti-Trinitarianism in Seventh Day Adventist History, peji ya 190. Huyu Jerry Moon nilikuwa namtumia zamani ile miaka 2008, 2009.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Nilikuwa namsoma sana Jerry Moon. Nikitetea fundisho la utatu kupitia yeye, lakini baadaye nilipata shock.
Ndio.
Unajua watu wengi tunaingia haya madhehebu hatusome historia vizuri, na ninapenda watu leo waanze kusoma. Mimi kilichoniokoa simulizi, napenda kusoma.
Sawa sawa. Okay.
Hapo umeona vitabu viko vya kutosha.
Ndio.
Na Wakristo wengi wanajua ndani ya makanisa hawasomi historia.
Okay.
Historia ni mwamba mzuri wa mafunzo. Sasa hii nukuu ilinishtusha, ikanifanya nianze kuchimba vitabu, nikakuta Wasabato wanaficha ukweli mwingi. Huyu jamaa anasema hivi kwamba huyu ni Jerry Moon ni mwenyekiti wa idara ya historia ya kanisa la SDA. Ni mwenyekiti wa idara ya kanisa la SDA katika chuo kikuu cha Andrew. Andrew University ni chuo kikubwa sana cha Wasabato.
Okay.
Na huyu Andrew mwenyewe nitamsoma hapa, akuamini utatu. Ile chuo kinafundisha wachungaji utatu.
Sawa sawa.
Ni maajabu sana, ni waasi wa hali ya juu.
Okay.
Anasema hivi kwamba wengi waanzilishi wakuu wa SDA hawakuwa waamini wa utatu katika theolojia yao.
Okay.
Wengi wakuu, yaani ukisikia waanzilishi wakuu, hii unaona umegusagusa hapa eh?
Okay. Endelea tu. Ndio.
Hawakuwa waamini wa utatu katika theolojia yao. Sasa imekuwa historia inayokubalika ya Waadventista, japokuwa iliwashangaza Waadventista wengi miaka 40 iliyopita wakati Erwin R. Jen alipoandika tasnifu ya shahada ya uzamili kuhusu mada hiyo.
Okay.
Yaani kwamba miaka 40 iliyopita kuna mtu anaitwa Erwin R. Jen aliandika shahada ya uzamivu zamiri kuhusu historia ya Wasabato kwamba waasisi wao hawakuamini utatu.
Utatu.
Watu wakashtuka sana. Sawa eh?
Ndio.
Jamani, ndio kusema hivi karibuni zaidi swali lingine limeibuka kwa uzito unaoongezeka. Je, imani ya waanzilishi kuhusu uungu ilikuwa sahihi au si sahihi? Hiyo ni hoja.
Okay. Ndio.
Uongo kweli leo hatuna hizo hoja.
Ukweli upo.
Kwa mtazamo mmoja wa hoja, ama waanzilishi walikuwa na makosa na kanisa la sasa liko sahihi, au waanzilishi walikuwa sahihi na kanisa la Waadventista wa Sabato la sasa limeasi kutoka katika ukweli wa Biblia.
Okay.
Unaona point hiyo?
Ndio.
Sasa hapo ndo tunajengea hoja kwa Jerry Moon kwamba je, swali lake ni zuri sana. Je, hawa wa sasa wapo katika ukweli? Kama wapo katika ukweli, sisi tunakubali tumekuwa waasi.
Okay.
Ila kama wao hawapo katika ukweli, wao ndio waasi.
Waasi.
Kwa haraka haraka wameasi pia kwenye misingi ya awali, sababu wameingia katika ukiri wa imani ya Katoliki.
Okay. Okay.
Sasa mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa twende tuwaangalie waasisi.
Ndio.
Tuangalie nini?
Waasisi.
Waasisi waliamini nini? Tuanze na James White.
Sawa.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kama una swali niulize sasa hivi.
Hapana, tuendelee kwanza.
Haya, tuendelee. Sasa James White, huyu James White, ukisikia James White,
Ndio.
kwanza ieleweke kwanza, Wasabato wa sasa wanasema kwamba waasisi walikuwa hawana ukweli.
Okay.
Hicho wanakubali wenyewe, wanasema. Si waona nini? Kwamba ukweli ulikuwa na progress.
Okay.
Kwanza kumbuka ni cha ajabu kwanza ni ajabu ni hili moja. Mimi nilikuwa nachoka sana.
Ndio.
Hawa wengi waanzilishi hawa walikuwa katika makanisa ya Jumapili ya Kiprotestanti, akiwemo Ellen White, na huko walikuwa wana utatu.
Ndio.
Sasa ilikuwaje hawa watu tena waache utatu?
Okay.
Tena baadaye tena hawa hao eti nuru inaongezeka wanarejea tena kuwa wana utatu. Si huyu unaona kama dishi limeyumba?
Okay. Kweli.
Eti kwamba nuru imekuja, eti Mungu aliwafunulia nuru huko alikuwa nayo zamani ya utatu. Hapana, hawa watu walisoma wakagundua utatu ni fundisho la uongo la kipagani.
Sikia James White anachokisema. Kitabu kinaitwa James White Review and Herald, Februari 7 mwaka 1856, peji ya 148.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Na huyu alikuwa kiongozi wa pili wa General Conference of Seventh Day Adventist. Alichukua nafasi hii mwaka 1865 mpaka mwaka 1867 akaacha. Akachaguliwa tena mwaka 1869 mpaka mwaka 1871 akaacha tena, akachaguliwa tena mwaka 1874 mpaka mwaka 1880. Miula mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Sasa huyu mtu eti kwamba ndio alikuwa ni muongo.
Okay.
Alikuwa na ufahamu kuhusu Mungu. Kwa maana hili kanisa limedanganyika miaka mingi mbele.
Okay.
Sababu utatu rasmi umechukua mwaka 70 na kitabu chao kiko hapa. Tasema.
Sawa sawa.
Mwaka 81 ndio umepitisha utatu worldwide.
Okay.
Kwa maana kuanzia mwaka 1844 miaka zaidi ya 100 kanisa la Sabato lilikuwa linadanganya dunia.
Okay.
Si ni maajabu sana?
Haya itakuwa maajabu kweli.
Sikia sasa hii anachokisema James White.
Ndio.
Siri ya kuasi ilianza kufanya kazi katika kanisa katika siku ya Paulo.
Sawa sawa.
Hatimaye ilikuja nje ya unyenyekevu wa Injili na kuyapotosha mafundisho ya Kristo, na kanisa likaenda nyikani. Martin Luther na matengenezo wengine waliondoka katika nguvu za Mungu, na kwa neno na Roho walifanya hatua kubwa katika matengenezo.
Ndio.
Kosa kubwa zaidi tunaloweza kupata katika matengenezo ni wana matengenezo waliacha kutengeneza.
Okay.
Kama wangeendelea na kuendelea mbele hadi walipokuwa wamebakiza sazo la mwisho la upapa nyuma, kama vile asili ya kutokufa kwa roho, ubatizo wa kunyunyuzia, utatu na utunzaji wa Jumapili, kanisa sasa lingekuwa huru kutokana na makosa yake yasiyo ya kimaandiko.
Sawa sawa.
Huyu ni James White. Hapo Sabato waubatizi watu kwa maji machache.
Ndio.
Wako na James White.
Okay.
Wanaamini kwamba mtu akifa amekufa Wako na James White.
mazima.
Wasabato kwenye Jumapili hawakubaliani.
Okay.
Ila hapa tu wakasema James White hakuwa sahihi kwenye utatu. Kwa hiyo wakauzoa nini? Utatu.
Okay.
Maana maajabu hayo?
Ndio.
Ehe. Sasa nukuu nyingine nasema hivi, hii inaitwa Adventist Review and the Sabbath Herald Volume 7 Desemba 11 mwaka 1855 peji ya 85 para ya 15.
Okay.
Hapa tunaweza kutaja utatu ambao huondoa mbali nafsi ya Mungu na ya mwana wake Yesu Kristo, na ubatizo wa kunyunyuzia au kumwagilia badala ya kuzikwa pamoja na Kristo. Ehe, katika ubatizo kuzamishwa kwa mfano wa kifo chake. Lakini tunapita kutoka kwenye uongo huu hadi uongo mwingine ambao unashikiliwa kitakatifu na karibu wote wanaojiita Wakristo, wote wa Katoliki na Protestanti. Ni badiliko la Sabato ya amri ya 4 kutoka katika siku ya 7 hadi siku ya kwanza ya juma. Sasa hizi ni James White. Sasa tuondoke kwa James White.
Sawa sawa.
Sasa kwa huyu tena mtu mkubwa kama James White ambao Wasabato wamekiri kwamba hakuamini nini? Utatu, na tumesoma hapo bayana. Sasa twende kwa Ellen G. White. Kwanza kuna nukuu moja inasema hivi, ni mkoti nukuu Ellen White, James White.
Ndio.
Kwamba hii inaitwa James White is the Third Angel Message, peji ya 11 para ya 3. Hichi kitabu kimeandikwa mwaka 1850. Mungu alituita kutoka Babeli. Kama tungelibaki pale tukiwa tumefungwa na wahudumu na kanuni za imani, nuru tukufu ya Sabato takatifu isingefutika kamwe, isingetufikia kamwe. Lakini utukufu kwa Mungu, ujumbe wa malaika wa pili ulituita kutoka katika makanisa yaliyoanguka, ambapo sasa tuko huru kufikiria na kutenda wenyewe katika kumcha Mungu.
Sawa sawa.
Kwa Mungu alituita kutoka wapi? Babeli.
Okay.
Hapa anaongelea makanisa ya Kijumapili, Roman Katoliki na Protestanti.
Okay.
Kwa walipotoka Babeli waliacha Mungu wa Babeli, akiwa Mungu wa utatu ambao walikuwa wanamwabudu wao.
Okay.
Kwa wakaacha huyo Mungu akuwa na Mungu mwingine. Sasa nitaelezea huyo Mungu ambao walikuwa naye. Sasa tuje sasa kwa anasema tena huyo kuhusu James White.
Ndio.
Ellen White akimsifia James White anasema hivi, hii ni Ellen White, hii testimony, Gombo la 3 ukurasa wa 258 para ya kwanza.
Ndio. Sasa.
Nilionyeshwa kwamba Mungu ameweka juu yangu mimi na mume wangu kazi maalum ili kutoa ushuhuda ulio wazi kwa watu wake na kulia kwa sauti na kutoachilia kuwaonyesha watu makosa yao na nyumba ya Israeli dhambi zao. Huyu ni Ellen White.
Okay.
Anamsifia mume wake aliongozwa na roho wa nani? Wa Mungu. Sikia nukuu nyingine hapa. Inasema Testimony for the Church Volume 3 page ya 502.
Yeye James White alipokea sifa ambayo wengine wachache wameipata. Mungu ameruhusu nuru ya thamani ya kweli juu ya neno lake na kuiangaza akili ya mume wangu. James White ameweza kuangazia miale ya nuru kutoka kwa uwepo wa Yesu juu ya wengine kwa kuhubiri na kuandika kwake.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Ellen White anamsifia nani? James White. Hao wanasema hakujua. Huku mke wake anasema kwamba Mungu alimwangazia kuwaita watu kutoka Babeli.
Sawa sawa.
Sasa tuje kwa James White, anamsifiaje mke wake?
Sawa.
Hii inaitwa James White Review and Herald, June 13 mwaka 1871. Anasema hivi, tunawakaribisha wote kulinganisha shuhuda za Roho Mtakatifu kupitia Bibi White na neno la Mungu. Na katika hili tunawakaribisha ili kuzilinganisha kwa kanuni ya imani yenu. Hicho ni kitu kingine kabisa. Mwana utatu anaweza kuzilinganisha na kanuni yake ya imani, na kwa sababu hazikubaliani nayo anazihukumu. Huyu ni James White.
Sawa sawa.
Anasema kwamba anaita mdahalo kwa watu ambao ni waamini wa mafundisho ya utatu ambao wanapinga mafundisho ya Kisabato ya zamani.
Ndiyo.
Kwamba njooni mzipime nuru ya Ellen White.
Ndiyo.
Sawa? Alafu anasema kwamba mwana utatu yoyote hawezi ambaye anaweza kuzilinganisha na kanuni ya imani yake, na kwa sababu hazikubaliana nayo anazihukumu. Unaona point hiyo? Ndio maana mwana utatu asingeweza kuzipokea nukuu za Ellen G. White. Huyu ni James White.
Sawa sawa.
Unaona point hiyo? Kwa hiyo anamsifia mke wake kwamba hakuamini fundisho la utatu. Sasa leo wakiona Ellen White anasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanafikiri ndio nini? Utatu, sababu umeshakuongoroshwa.
Okay.
Wengi tu. Sasa tuje sasa kwa Ellen White anasema nini kuhusu Mungu. Tuko pamoja?
Sawa. Ndio.
Kwanza Ellen White ijulikane akutumia neno Triune God.
Okay.
Wala kutumia neno Trinity.
Sawa sawa.
Katika maandiko yake, hii ni historia ya Sabato wanaikubali. Katika maandiko yake yote kutoka neno Trinity ama Triune God.
Ndio. Okay.
Sasa yeye katika nukuu moja inaitwa Enlightening, kitabu niko nacho hapa, ukurasa wa 77 para ya kwanza.
Ndio.
Sasa mara nyingi nimemwona Yesu mpendwa kwamba yeye ni nafsi. Yeye ni nini?
Nafsi.
Nilimuuliza kama baba yake alikuwa na nafsi na alikuwa na umbo kama yeye. Yeye alisema mimi ni chapa ya nafsi ya baba yangu. Kwa maana alimuuliza Yesu katika maono kwamba baba yake ana nafsi kama ana umbo kama lake. Akamwambia ndio.
Ndio.
Lakini juzi tumeongea na pastor wa Sabato anakataa Mungu ana umbo.
Sawa sawa.
Ila kwa mjibu hao waasisi waliamini Mungu ana nini? Ana umbo, Ni literal and tangible.
Ana umbo.
Huo ndio msingi wao wa kwanza.
Okay.
Literal and tangible.
Tangible.
Ana nafsi yake, Mungu yupo na kuna mwanaye ambaye ni nafsi nyingine yuko. Si kwamba Mungu anaumbwa na nafsi mbili au tatu. Hiyo haikuwepo.
Okay.
Sikia nukuu nyingine hapa. Hii nukuu inaitwa Ellen G. White Experience in Australia, page ya 213 para ya kwanza.
Ndio.
Hakuna tabaka kwa Mungu. Vyovyote vile rangi zetu au taifa, vyovyote vile wadhaifu au matajiri au maskini tunaweza kuwa, Mungu mmoja ni baba yetu.
Okay.
Kwa Ellen White kusema Mungu mmoja ni nani? Anasema ni baba Yetu.
yetu.
Ipo kwenye Biblia. Kwa hiyo hakuwa na Mungu mmoja aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Huyu ni Ellen G. White. Alafu anasema katika Ellen White Conference Daily Bulletin Februari 17 mwaka 1897.
Ndio.
Walinzi juu ya kuta za Sayuni, watu wanakuuliza, je, mlinzi, habari gani za usiku? Je, unaweza kuwaambia kwa uhakika na mamlaka? Mchana unakuja na usiku pia. Mungu ni baba yetu, Kristo ndiye mwokozi wetu. Huu ni utatu?
Hapana.
Si utatu. Sikia nukuu nyingine. Umizimu wa kisasa, hii ni Ellen G. White Patriarch and Prophets, Patriarch and Prophets, peji ya 676 para ya kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Umizimu wa kisasa unaoegemea juu ya msingi ule ule ni ufufuo tu katika namna mpya ya uchawi wa ibada ya mashetani ambayo Mungu alihukumu na kukataza tangu zamani. Na Petro akielezea hatari ambayo kanisa lilikuwa limefunuliwa katika siku za mwisho, anasema kwamba kama kulikuwa na manabii wa uongo waliosababisha Israeli kutenda dhambi, ndivyo kutavyokuwa na walimu wa uongo ambao kwa siri wataleta uzushi mbaya, hata wakimkana Bwana aliyewanunua, na wengi watafuata njia zao mbaya. Petro wa pili mstari wa sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Hapa mtume ameonyesha moja ya alama za sifa za walimu wa umizimu, wanakataa kumkubali Kristo kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Juzi ilikuwa ni shahidi. Tukitoa andiko yule mchungaji wa Kisabato, Yesu ni Kristo mwana wa Mungu kwa mujibu wa maandiko, alikuwa anakubali?
Anakataa.
Anahepa? Oh, sijui ni mwana wa zana, sijui mwana, sijui ni zana, sijui theolojia inasema hivi. Yaani yeye anahepa hepa.
Walikubaliana kwamba yeye awe mwana mwingine awe baba, lakini wote sio hivyo.
si
Hiyo ni katika ile kuja tu kukomboa.
Kukomboa.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku kimbana anakuambia Yesu ni mwana wa kufanyika mwili.
Mwili.
Mimi nakumbuka hiyo nukuu, kama nimemtafsiri vibaya mtanisahihisha.
Sawa.
Sema kwamba hao walimu wa mizimu, yani walimu wa mizimu wanakataa kumkubali Kristo kama mwana wa Mungu. Huyu ni Ellen G. White. Kuhusu walimu hao, Yohana Mpendwa angeweza atangaza hivi: ni nani aliye muongo ila yule anayekana kwamba Yesu ndiye Kristo? Yeye ndiye mpinga Kristo amkanaye Baba na Mwana. Yeyote anayemkana Mwana huyo hana Baba. Amenukuu waraka kwanza Yohana 2 mstari wa 22 na 23. Umizimu kwa kumkataa Kristo unamkana Baba na Mwana, na Biblia hutamka kuwa ni dhihirisho la mpinga Kristo. Sasa sikia hapa, sikia sasa hii nukuu inavyosema anakanwaje.
Okay.
Hii ni James White, The Day Star, Januari 24 mwaka 1846, akisawazisha alichokiongea mke wake.
Sawa sawa.
Jinsi wana mizimu wametupilia mbali au kumkana Bwana Mungu pekee na Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa kutumia imani ya zamani ya utatu isiyo ya kimaandiko.
Okay.
Kwa hiyo Ellen anachomaanisha kwamba walimu wa mizimu wanamkana Baba na Mwana ni kwa njia gani? Ya imani ya utatu mtakatifu. Sasa Mama White alikuwa analala na James White.
Okay. Ndio.
Hakuna sehemu White ameandika waraka kwamba James White hakuwa sahihi.
Sahihi.
Tumeona nukuu hapo akimsifia James White.
Ndio. White.
Kwa hiyo hawa watu hawakuamini utatu. Sikia nukuu hii. Hii ni nukuu inaitwa Mwezi 40 mwaka 1891 para 78.
Okay.
Hebu wamishonari wa msalaba watangaze kwamba kuna Mungu mmoja na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu asiye na ukomo.
Okay.
Kwa hiyo mimi kama mishonari wa Kiadventista nimeambiwa hapa nitangaze kuna Mungu huyu mmoja na mpatanishi kati ya Mungu, na mpatanishi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu asiye na ukomo.
Mmoja.
Sasa hawa ni wamishonari gani hawa mapasta?
Sawa sawa.
Wanatangaza Mungu mmoja ni Baba, Mwana, nani? Na Roho. Hawa si wamishonari, hawa ni waasi.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa hizi zinatosha. Hapa tu ni nukuu moja hapa. Hii ni gombo la 9, Testimony gombo la 9, ukurasa wa 189 para ya 3.
Ndio. Sawa sawa.
Waache wamshukuru Mungu kwa rehema zake nyingi na kuwa wenye fadhili wao kwa wao. Wana Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, Roho wa Kristo mleta umoja katika safu zao.
Mmoja.
Hiyo ndio injili ambayo Ellen White alikuwa anaihubiri. Lakini leo hii injili haiwezi kuikuta.
Sawa sawa.
Sasa kuhusu nafasi ya Yesu kwake.
Ndio.
Nafasi ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Huyu Ellen G. White
Huyo Ellen White yeye alikuwa anamchukulia Yesu kwamba ni nani?
ni mwana wa Mungu kama maandiko yalivyosema hapa. Na nitakuja na nukuu zingine hapa nitazisoma.
Sawa sawa. Sawa.
Nasema hii nukuu inaitwa Spirit of Prophecy. Spirit of Prophecy Volume 2 ukurasa wa 9.
Of a prophecy.
Pia Lift Him Up ukurasa wa 24. Sema the Son of God was next in authority to the greater lawgiver. He knew that his life alone could be sufficient to ransom fallen man. Kwa Kiswahili, mwana wa Mungu alikuwa wa pili kwa mamlaka baada ya mtoa sheria mkuu.
Okay.
Alikuwa wangapi?
Wa pili.
Sasa katika utatu Yesu ni namba 2.
Hapana, wote wapo sawa.
Wote wako sawa?
Wapo sawa.
Sawa, nafsi ya pili ya nani? Ya Mungu. Nukuu nyingine sema Satan position in heaven had been next to the Son of God. He was first among the angel. Kwa Kiswahili kwamba nafasi ya shetani mbinguni ilikuwa ya pili baada ya mwana wa Mungu. Yeye alikuwa wa kwanza miongoni mwa malaika.
Sawa sawa.
Hii ni Selected Message, kitabu cha kwanza, ukurasa wa 341. Swali linakuja kwako. Katika utatu namba tatu ni nani kwa cheo?
Wao wanasemaga wapo sawa, lakini namba 3 anamwekega Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa kwa mujibu wa Ellen White anasema watatu ni nani? Alikuwa shetani.
Okay.
Lucifer kabla hajafukuzwa. Na baadaye akasema kwamba baada ya kufukuzwa Gabriel akachukua nafasi ya ngapi?
Okay.
Ya tatu. Kwa hiyo Yesu ni wa pili baada ya Mungu.
Okay.
Na Ibilisi alikuwa nafasi ya ngapi?
Ndio.
Ya tatu baada ya nani?
Ya tatu.
Ya Mungu. Kwa hiyo hii laki ya mbinguni ni the Father and the Son.
Okay.
Hata Paulo anapokuwa anawaapisha watu kwa hoja, msomee maandiko haya.
Ndio. Sawa.
Biblia iko wapi? Soma ile Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12.
Mstari wa 12 anasema piga vita, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato.
Ameapisha kwa wangapi hapo?
Wawili.
Kama ingekuwa watatu yupo kwa maana ya umbo la nafsi, angemweka watatu.
Sawa sawa.
Kwa maana Ellen White anasema kwamba Baba ni wa kwanza.
Ndio.
Mwanawe ni next to him.
Okay.
Na angel ambaye alikuwa ni Lucifer wakati ule alikuwa ni next to Christ.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yuko sahihi kwa mujibu wa maandiko haya. Sasa waanzilishi wengi kwa haraka haraka.
Ndio.
Kina Joseph Bates, sawa?
Ndio.
Kina John Norton Loughborough, kina J.N. Andrew hawakuamini fundisho la nini?
La utatu.
Utatu. Uriah Smith, hebu tunisome nukuu za watu hawa, wako wengi. Acha nisome nukuu za watatu.
Sawa.
Wale wasabato, wale maprofesa wameakili kabisa waasisi wa kuamini kuja kwa Uriah Smith.
Okay.
Na inaitwa Daniel and the Revelation, walikiedit sehemu fulani ambayo amepinga utatu.
Sawa sawa.
Anasema fundisho hili liliita utatu ikidai kwamba Mungu hana umbo wala sehemu. Kwamba Baba, Mwana, Roho Mtakatifu hawa watatu ni mtu mmoja. Sasa kwanza utatu, kwanza waamini Mungu ana umbo. Unakuwa na mimi?
Yes.
Unakubaliana na mimi?
Yes, wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, lakini wanasema Mungu ni roho. Kuna maelezo wao wanayatoa, hawaliweki lile umbo lenyewe.
Kwa sababu ukishasema Mungu ana umbo, anakuja na hilo umbo huko ana nafsi tatu.
Okay, ndio.
Inakuwa ni mchanganyiko. Kwa inabidi wamrooshe tu asiwe na nini na umbo. Je, kuonyesha hapa utatu.
Okay, kweli Mungu anakuwaga hana umbo. Ila yeye anatengenezwa na hawa watatu. Baba, Mwana na Roho, wao ndo wanatengeneza yule Mungu sasa. Mungu mmoja wa kweli. Kwa hiyo Mungu mmoja wa kweli ni kama hana umbo.
Hana umbo. Sasa nataka nikuthibitishia hapa huyu Mungu ambaye anaabudiwa na kina Ellen White kabla hawajakuwa Waadventista.
Sawa.
Hii ni imani ya Methodist ya utatu, inasema hivi. There is but ngoja nikutumie usome wewe.
Sawa.
Nakutumia hapo usome. Sio akasema mimi Massawe naongea uongo. Hiyo ndio imani ya kina Ellen G. White.
Sawa, imani ya Methodist ya utatu inasema hivi.
Alikuwa ni Methodist,
There is but one living and true God, everlasting, without body or parts, of infinite power, wisdom and goodness, the maker and preserver of all things, both visible and invisible. And in unity of this Godhead there are three persons of one substance, power and eternal, and eternity, the Father, the Son, and the Holy Ghost. The Article of Religion of Methodist Church, Article 1 of the Faith in Holy Trinity.
Umeona point hiyo?
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni imani ya nani?
Ya Methodist.
Ya Methodist ambayo Ellen White alikuwa ni muamini.
Mshirika wake.
Kwa hiyo ina maana alikuwa unaamini utatu, Mungu hana nini? Umbo.
Hana umbo.
Wala pati, viungo vyovyote. Sasa mpaka hapo?
Sawa sawa.
Lakini sasa katika imani ambayo wanayo mpya, waliamini Mungu ana umbo.
Okay.
Nikusomee nukuu moja hapa. Mungu na Kristo wana umbo na nafsi.
Ndiyo.
Yeye anayekataa utu ama umbo la Mungu na mwanawe Yesu Kristo anamkana Mungu na Kristo.
Hiyo ni nukuu ya
Inaitwa Ellen G. White Review and Herald.
Okay.
Machi 8 mwaka 1906 para ya 19.
Sawa sawa.
Kwa hawa waliamini Mungu ana nini? Ana umbo. Kama alikuwa ni mwana utatu, kwa nini akatae msingi wa article ya Methodist ambao ni utatu?
Okay.
Sasikia hawa wengine sasa, hawa waasisi wenzake.
Ndio.
Tuanze na Uriah Smith hapo kidogo. Anasema hivi: fundisho hilo liliita utatu likidai kwamba Mungu hana umbo wala sehemu. Si ndio hiyo ndio tumesoma hapo?
Ndio.
Mungu hana umbo wala nini?
Sehemu.
Kwamba Baba, Mwana, Roho Mtakatifu hao ni watatu, hao watatu ni mmoja.
Okay.
Je, Mungu anaweza kuwa hana umbo au sehemu wakati alinena na Musa ana kwa ana kama vile mtu asemavyo na rafiki yake? Amenukuu Kutoka 33 mstari wa 11. Au wakati Bwana alimwambia huwezi kuona uso wangu, kwani hakuna mtu anayeniona na kuishi. Tena itakuwa wakati utukufu wangu unapopita, nitakutia katika pango la mwamba, nami nitakufunika kwa mkono wangu, nami nitapita, nami nitaondoa mkono wangu, na utaona sehemu zangu za nyuma, lakini uso wangu hautaonekana. Kanukuu Kutoka 33 mstari wa 20 na mstari wa 22 na 23. Kristo ndiye mfano zaidi wa nafsi ya baba yake. Waebrania 3. Hii ni Uriah Smith Review and Herald, Julai 10, peji ya 87, ukurasa na mwaka 1856.
Sawa sawa.
So bwana unapishana ile nukuu, ile article ya utatu.
Ndio.
Ambao Wakristo wengi leo wanaamini Mungu ana nini? Ni roho tu.
Ndio.
Sema Mungu ni roho, wenyewe wana maana kwamba Mungu ni hewa hewa.
Sawa sawa.
Lakini hawa waliamini Mungu ni tangible na tutamuona, na Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi maana watamuona nani?
Mungu.
Mungu. Kusoma ile Mathayo 8 mstari wa 8, Mathayo 5 mstari wa 8.
Ndiyo.
Heri wenye moyo safi maana watamuona nani?
Mungu.
Mungu. Si imeandikwa hivyo?
Ndiyo.
Na kusoma ile Ufunuo 22 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Sema kwamba watumwa wake watamuona uso wake.
Sawa sawa.
Sasa tuje katika nukuu nyingine ya J.N. Andrew ambayo kichwa chake leo ni cha Wasabato, kinafundisha wachungaji na kina utatu. Sikia mwenyewe anachokisema hapa. Hii kinaitwa, kitabu kinaitwa J.N. Andrew Review and Herald, March 6 mwaka 1885, pia The Three Angels of Revelation. Hicho kitabu kinaitwa, kingine kinaitwa The Adventist Review and Sabbath Herald Volume 6 March 6 mwaka 1855, peji ya 185 para ya 34. Mafundisho la utatu ambayo lilianzishwa kanisani na baraza la Nikea mwaka wa 325 baada ya Kristo. Fundisho hili linaharibu nafsi ya Mungu na ya mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Hukumu na hatua ambazo zililazimishwa juu ya kanisa ambazo zinaonekana kwenye kurasa za historia ya kanisa zinaweza kusababisha kila anayeamini katika fundisho hili kulifuta.
Okay.
Huyu ni J. Andrew ambacho chake kidogo kinafundisha utatu.
Ndio.
Maajabu sana. John Norton Loughborough anasema hivi. Kitabu chake kinaitwa hii ni Review and Herald, ni gazeti la kanisa la Sabato, Review Adventist and Sabbath Herald volume 18 Novemba 5 mwaka 1861 peji ya 184. Fundisho hili la utatu lililetwa kanisani wakati mmoja na ibada ya sanamu na utunzaji wa siku ya jua, na ni fundisho la Kiajemi lililotengenezwa. Lilichukua muda wa miaka 300 tangu kuanzishwa kwake kulileta fundisho jinsi lilivyo sasa. Lilianzishwa mwaka wa 325 baada ya Kristo na halikukamilishwa hadi mwaka wa 681.
Okay.
Mna point hiyo eh?
Ndio.
Huyu ni John Loughborough, muasisi wa SDA.
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Sasa hapo kuna Joseph Bates.
Ndio.
Anasema hivi, wazazi wangu walikuwa washiriki wa kanisa la Congregational pamoja na watoto wao wote walioongoka hadi sasa, na kwa shauku kuu walitarajia kwamba tutaungana nao pia, lakini walishikilia baadhi ya hatua katika imani yao ambazo sikuweza kuzielewa. Nitataja mbili pekee, njia yao ya ubatizo na fundisho la utatu.
Okay.
Akukubaliana nalo. Nao wapo katika fundisho la utatu.
Ndio.
Sasa ilikuwaje waanza na utatu eti baadaye kwamba Mungu tena akawapa nuru
ya kwamba utatu ni fundisho sahihi?
Baba yangu ambaye alikuwa na shemasi wa kusimamia nao, kusimama nao mpaka sauti zinakauka. Baba yangu ambaye alikuwa shemasi wa kusimama nao kwa muda mrefu alijitahidi kunihakikishia kwamba walikuwa sahihi katika zana za mafundisho kuhusu utatu. Nilihitimisha kuwa haiwezekani kwangu kuamini kwamba Bwana Yesu Kristo mwana wa Baba alikuwa pia Mungu Mwenyezi Baba mmoja na mtu yule yule. Nilimwambia baba yangu, ikiwa unaweza kunishawishi kwamba sisi ni mmoja katika maana hii, kwamba wewe ni baba yangu na mimi ni mtoto wako, na pia kwamba mimi ni baba yako na wewe ni mwanangu, basi naweza kuamini katika utatu. Hii inaitwa Joseph Bates, The Autobiography of Elder Joseph Bates, mwaka 1868, peji ya 204, para ya pili. Kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki nayo hapa, kama utapenda kunukulia, wanasema kwamba Baba na ndani ya mwana na mwana ndani ya Baba ni Mungu yule yule.
Ndio. Yule. Okay.
Sasa, tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Ndio.
Sasa yeye alikataa kama Baba na mwana ni Mungu yule yule.
Sawa sawa.
Inawezekanaje huyu akawa baba tena huyu akawa mwana, huku ni Mungu yule yule?
Yule.
Basi mimi nikawa pia baba naye akawa nani? Mwana. Ndio maana leo Wasabato wanakiri na nukuu ziko hapa kwamba walichukua jukumu, mmoja akachukua jukumu la baba, wewe utakuwa ni mwana, wewe utakuwa ni Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio. Mimi kwa leo mimi baba, wewe
Na wakachukua za kuigiza.
ni kama role za kuigiza kwamba tupangiane.
Alafu lesoni moja unasema kwamba hata baba angeweza kuchagua kuwa mwana.
Sawa sawa.
Hao ni Wasabato. Ni historia ya Wasabato.
Sawa sawa.
Sasa hiyo ni fundisho ambalo huyu Joseph Bates alilipinga. Sasa waanzishi wako wengi wamesema mambo mengi, siwezi kuyasema yote, lakini Ellen White anasema hivi kuhusu wao.
Ndio.
Hii ni Review and Herald Novemba 20 mwaka 1873 para ya 6.
Ndio.
Waanzilishi wengi ambao walishiriki nasi majaribu haya ya ushindi walibaki wa kweli mpaka mwisho wa maisha na wamelala ndani ya Yesu.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
So, kama hawa Ellen White anasema kwamba walikuwa waaminifu na wa kweli mpaka inakuwaje hawa wanasema kwamba hawa ni waasi?
Okay.
Kwamba hawakuwa na ukweli wote. Nukuu nyingine anasema hivi: nimeagizwa kwamba, yani Mungu amemwagiza, sauti zao, yani za wasisi, zinapaswa kusikiwa Wanapaswa kutoa ushuhuda wao wa kipi kinaunda ukweli wa wakati huu.
Okay.
Ellen G. White Preach the Word, peji ya 5, pia Counsel to Writer and Editors, peji ya 31 para ya pili, kwamba nimeagizwa. Hii ni agizo wa Sabato, naamini Ellen White ni nabii.
Yes.
Sawa sawa, eh?
Ndiyo.
Sema na maana ameagizwa na Mungu kwamba sauti zao zinapaswa kusikiwa, yaani wale waasisi wanapaswa kutoa ushuhuda wao wa kipi kinaunda ukweli wa wakati huu.
Nimeagizwa. Ndiyo. Okay.
Kwa hiyo unataka kujua ukweli wa Waadventista wa Sabato, uende kwa mapasta hao wa sasa au kwa waasisi?
Waasisi wenyewe.
Waasisi wenyewe. Na vitabu vyao hawataki kuviuza, ila wanauza vyao. Vyao na vinadi mpaka Wakristo wanawekewa mzigo waumini, changia kitabu cha mchungaji. Oh, lakini ukikuja cha muasisi ukiwaletea hawataki. Wanakasirika. Tuko pamoja mpaka hapo? Sababu wameshapindisha ukweli.
Sawa sawa.
Sasa hii ni upande wa imani ya utatu. Sawa?
Ndio.
Sasa swali kwako msikilizaji na mtangazaji simulizi.
Ndio.
Je, kwa mjibu tuliosoma hawa kina Ellen G. White na waasisi wa kanisa la Wasabato ambao Wasabato pia washakiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa naomba utoe judgment.
Okay.
Kwa mjibu wa kanisa la sasa na kanisa la zamani, wapi wameasi ukweli?
Ndio. Ndio. Walioanza waliokubali utatu.
No, swali iwe hivi. Kwa mjibu wao hao Wasabato wa sasa na sisi ambao tunaitwa waasi, kwa mjibu wa hawa historia ya waasisi, nani ni mwasi?
Ndio. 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 Mwasi ni yule ambaye amekubali utatu. Amekuja kuadopt utatu kama ni fundisho sahihi, kwa sababu hilo lilikuwa linapingwa.
Ambao sasa wakija hapa inabidi mara nyingi washakuja katika hoja ili wasionekane waasi, wanawaponda hawa.
Waasisi. Okay.
Wanawakataa, wanasema kwamba hawa hawakujua kila kitu. Sasa swali linakuja, wao wanajua kila kitu?
Labda sasa kwamba wao ndo wamepata nuru zaidi, na wanasema kuna mafundisho ambayo Ellen White alikuwa anasema kwamba msimfuate yeye sana, kama nuru mpya inakuja wanaipokea.
Sasa yeye anasema nuru mpya haibomoi nuru ya zamani.
Okay.
Sasa nitakusomea nukuu hapa. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo kwa picha hii,
Ndio.
hii kitabu kinaitwa Manuscript ya 31 mwaka 1890 para ya 7.
Okay.
Ellen anasema hivi, baadhi ya wale ambao ni wapya wanaokuja katika imani na kudai kwamba wana nuru maalum kutoka kwa Mungu katika kuhusu jumbe hizi, lakini nuru yao mpya huwaongoza kuweka mbali kweli zilizoanzishwa ambazo ni mihimili ya imani yetu.
Ndio.
Jua unanisikia vizuri?
Sawa sawa. Ndio nakusikia.
Wamesema kwamba wana nuru mpya, eh?
Ndio.
Hatukatai kuwa na nuru mpya, lakini anasema kwamba watakuja wapya ambao watakuja na watadai wana nuru mpya, lakini nuru yao mpya inawaongoza kubomoa nuru ya kwanza ambazo zilianzishwa ambazo ni mihimili ya imani yetu. Tuko pamoja mpaka hapo, eh?
Ndio.
Sasa kama nuru ya sasa inabomoa nuru ya zamani, ina maana hii ni nuru ya uasi. Hivyo wanakataa mipaka ambayo Mungu mwenyewe ameianzisha, kwa sababu nuru yao mpya inawaongoza kubomoa jengo ambalo Bwana alilijenga. Tunapaswa kujua kwamba yeye hawaongozi.
Okay.
Hawa Mungu hawaongozi, kwa sababu nuru yao inabomoa. Sasa cha kwanza, hawa waasisi walipinga utatu, hata wamekuja wakasoma kwamba ti Mungu ametufunulia, tumeprogress tukaujua utatu ni fundisho la Mungu.
Ndio.
Sasa fundisho la Mungu lipo, lilikuwepo zamani, sema kwamba walilichukua lile ambalo lilikuwa limeachwa na waasisi wao, na nitawaeleza hapa hiyo fundisho lilitoa wapi.
Okay. Sawa sawa.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Sasa tuje hapa. Alitabiri Ellen White. Anasema hivi. Hii inaitwa Ellen G. White letter to, inaitwa, naweza kusema Ellen G. White letter ya barua ya 242 Oktoba 19 mwaka 1903 na SPT B 02 paji ya 154 para ya 3 pamoja na Selected Message buku ya kwanza peji ya 204. Anasema hivi. Hii ni kidogo ni ndefu lakini nimeweka kwa ufupi kidogo.
Ndio.
Sema the principle of truth that God is wisdom has given to the remnant church would be discarded. Our religion would be changed. The fundamental principles that have sustained the work of the last 50 years, yani kuanzia mwaka 1853 onward to mwaka 1903, would be accounted as error.
Principles. Okay.
Na nukuu hapa kitabu kinaitwa Jinsi Wanavyoamini Wasabato. Wamekiri, wamebadilisha. A new organization would be established. Kwa maana hili kanisa ni new organization. Book of New Order would be written.
Okay.
A system of intellectual philosophy would be introduced. Ndio hao sasa tumesoma theology. Hizi ni a system of intellectual philosophy would be introduced. Alafu leo wanasema wamesoma, wanamsoma, wanachukua PhD na masters kwa sababu ya Ellen G. White ambayo ndio darasa la tatu.
Sawa sawa.
Wanachukua PhD kwa nyaraka za Petro ambao kusoma.
Sawa sawa.
Au kwa Yohana, nyaraka za Yohana ambao kusoma.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo, lakini wanajisifu Massawe hajasoma, hajasoma theology, tumesoma, wamesoma kwenda kukongoroka. Hivyo ni vyuo vya kwenda kukongorosha ubongo wao. Wanakuja Mungu ni zana, Mungu, yani wana maneno mengi huko maandiko. Nini tuko unanihoji hapa ni maandiko tu.
Sawa sawa.
Maandiko tu. Tuko pamoja hapo eh?
Tupo pamoja.
Nataka pia hapa uje unijengee swali hapa, nielezee kuhusu theology.
Sawa, tutafanya kipindi hicho.
Ehe.
Sawa.
Sasa anasema nothing would be allowed to stand in the way of the new movement, kwamba hakuna chochote ambacho kitaruhusiwa kusema mbele yao.
Sawa sawa.
Wanakufaya.
Okay.
Ukipiga kidogo toka, hakuna discussion.